Mabondia wawili wa Tanzania Hassan Mwakinyo pamoja na Ibrahim Class kwa pamoja wamevuliwa mikanda ya ubingwa wa shirikisho la ngumi za kulipwa la dunia la WBF. Taarifa iliyotolewa na WBF imeeleza kuwa mabondia hao si mabingwa tena wa mikanda ya WBF kwenye uzani wa Super Welter na Super Feather ambao walikuwa wakishikilia Mwakinyo pamoja na Ibrahim Class. Sasa tukaona isiwe tabu sana, tukaamua kumtafuta Hassan Mwakinyo ili kuweza kuzungumza naye na kupata undani na ukweli wa taarifa hii kuhusiana na yeye kuweza kuvuliwa mkanda wa WBF. Hassan, vipi hii taarifa ina ukweli wowote?
Mimi sina taarifa hizo.
Lakini hasa ni taarifa ambayo inachapishwa na vyanzo vikubwa vya habari hapa nyumbani Tanzania.
Sasa wanaopigana ni watu wenye mitandao, ni mimi?
Lakini pamoja na yote ni kwamba hii taarifa kwako au kwa management yako haijakufikia, maanake ni taarifa ambayo inazushwa tu mitandaoni.
Kwa sababu promotion yoyote ikitaka kunipa mimi pambano lazima ifikie management yangu, sio iambie watu. Kwa hiyo kama email haijatumwa kwenye management na management haina taarifa, siwezi kuthibitisha kama kuna ukweli wa hicho. Natakiwa apigiwe simu aliyeposti au anayesema kwamba yeye amepokea kutoka kwa nani.
Kwa hiyo ambacho mashabiki zako wanapaswa kufahamu ni kwamba Mwakinyo bado anaendelea kushikilia katika eneo lile lile.
Yaani mimi sina hizo, sina hiyo taarifa ya kwamba mimi sio bingwa wa WBF.
Kwako Hassan, unadhani kama taarifa haijafika rasmi kwenye management yako wewe, hizi taarifa zina afya kwa kiwango gani kuhusiana na brand yako, namna ambavyo umeijenga na mazingira ambayo umeyapitia katika namna ya kuweza kuboresha sehemu ya kazi, na Watanzania sasa hivi wanakufahamu kama ni bondia hodari sana hapa nyumbani?
Siwezi jua mtu anafanya kwa sababu gani, lakini sioni kama ni tatizo kwangu, changamoto tu za maisha kawaida.
Sawa na Hassan, tunafahamu ulipatwa na msiba pia na mama, na pole pia. Lakini pengine itachukua muda gani pengine wewe kuweza kurejea ulingoni kwa faida ya mashabiki zako?
Basi siwezi kusema kwa sasa, siwezi kusema. Mpaka nimalize kiasi.
Kwa sasa hivi maana yake umepumzika kidogo kuhusiana na masuala ya kazi ambayo unaifanya.
Kwa sasa hivi sifikiri kupigana kabisa mpaka nimalize msiba.
Hassan, mimi nakushukuru na asante kwa ushirikiano wako kaka.
Haya bro, asante.